Habari zenu wa Tanzania, habari zenu. Tuna furaha kubwa sana ya kuwa nanyi siku kama ya leo, wakati kama huu. Mimi naitwa Tumaini Meshak na hii ni Minibuzz. Nipo na mwenzangu.
Masaa ya kudownload, ukipenda unaweza ukasema mlinzi wa silaha baridi. Nikiulizwa bunduki iko wapi, nasema niache kwenye chaji.
Kama mnavyoona wajumbe wetu leo tumewatoa sehemu moja na tunawapeleka sehemu nyingine, maanake msije mkasema hawa labda tumewapandikiza.
Ndio.
Hatujawapandikiza, tumewatoa eneo moja na tunawapeleka eneo jingine, na kuna wengine ambao watashuka katikati ya safari yetu na wanaweza kushuka. Kama mnavyojua, Minibuzz iko hewani kwa muda wa miaka 5 sasa, na tuna matumaini ya kuendelea miaka 5 zaidi. Leo tutajadili idadi kubwa ya watu masokoni. Je, hii ni vizuri kiafya? Ina madhara gani na nini kifanyike? Hususan masoko yetu mengi hapa mjini Dar es Salaam na idadi kubwa sana ya watu. Na mada ya pili,
Mada yetu ya pili tutazungumzia jukumu la mpangaji na mwenye nyumba. Ni nani anatakiwa ahusike na kitu fulani au nani ahusike na kitu fulani?
kwa kuwa wewe ni mpangaji unasemaje?
Mi nasema tu kwa upande yangu mimi kuna vitu ambayo sihusiki nayo.
Una uhakika?
Kama umeme, huduma ya toilet, maji, namwambia toa.
Yeye alipie.
Atoe hiyo, sitaki kuwa naye.
Okay, sawa Masai, kwa mtazamo wako.
Ndio.
Basi sasa hivi tupate break, tukirudi tutaanza na mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo. Tumerudi Masai, mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasemaje?
Mada yetu ya kwanza leo inasema hivi, idadi kubwa ya watu masokoni ni salama kiafya?
Wewe unaonaje?
Si salama kwa sababu watu wanabadilishana hewa, pumzi. Huyu anahema, mwenzake anafuruta ndani, ile naye akitoa inaenda kwa yule, basi inakuwa cheers.
Okay.
Ndio.
Jamani wote hapa lazima tutakuwa tunaenda kwenye masoko kununua labda mchele, nyanya, vitunguu, umeelewa? Na watu wengine tunashinda kule siku nzima, si ndio?
Ndiyo.
Sasa hali ikoje ya kiafya?
Kwanza tunasema hali ya hewa inakuwa chafu, inakuwa mbaya. Kuna zile bidhaa zilizoko zenyewe zikiwa nyingi sana, nyingine zinaharibiwa. Na isitoshe kutokana na watu ambao kuna hata wengine labda wanalala huko huko, wanaamka usiku sana, sijui kuanzia saa 8 saa ngapi wako pale pale.
Wengine huwa wanafanya haja zao mule, kwa hiyo unakuta
Wengine wanafanya haja zao mule mule, hamna choo, hamna vyoo maalum.
Wanamalizia hapo.
yaani vyoo unajua ni wachache sana wenye ustaarabu kujua choo. Utakuta kama wenzetu wanatumia madawa haya, anaweza akazunguka tu hata kwenye majunia akajisaidia.
Kwa sababu kama kungekuwa kuna vyoo vingi na watu ni wachache na wameelimishwa, kuelimishwa, wakaelimishwa kwamba jamani, hivi vyoo inabidi vitumike hivi.
Kwa tatizo ni choo.
Lakini sasa vyoo hakuna. Kama ndio hivyo vyoo vichache na vyenyewe ukiingia mle vichafu. Sasa mtu mwingine anasema niende huko chooni, naomba nijisaidie hapa hapa. Anajimalizia haja yake pale pale.
Kama mlivyowasikia wajumbe wetu, mitazamo yao ni tofauti kila mtu, lakini sasa hivi tuende tukazame kidogo ndani tukapate kina cha mada yetu ya leo kwenye Zama Ndani. Twende kwenye Zama Ndani.
Idadi ya kuja watu wa Kariakoo hakuna athari yoyote, isipokuwa kuna unafuu zaidi, kwa sababu hapa tupo kwenye biashara na tunahitaji watu waje wengi na wafanye biashara zao na watu wapate mahitaji yao. Athari kubwa ni kwamba wale wanaohusika na swala la Shimoni Kariakoo kwa mfano, wanatakiwa kazi, inatakiwa wafanye usafi, wafanye mambo ya katika hali ya usafi na usalama zaidi. Lakini kiwingi kwa watu ndio inavyotakiwa soko lio na wingi wa watu na wafanyabiashara wafanye biashara na wanaonunua wanunue kwa usalama bila matatizo. Kiafya ndio kama wale wanaohusika na kutoa usafi kitaleta athari, lakini kama hakuna tatizo lolote, wanafanya usafi na hawana matatizo, hakuna athari yoyote. Tuko wengi wanaonunua, tuko wengi na wanaouza wako wengi, wanaotoka nchi za nje wako wengi, wa kutoka Kongo, Zaire, huko Zambia, Zimbabwe na nchi zingine, kwa mfano Malawi, wanakuja wananunua hili soko. Kwa hiyo ni kubwa, soko ni kubwa. Changamoto tunazozipata kubwa ni kwamba tunahitaji sana usalama wa eneo. Usalama tu huo huo kwamba kuna watu kwa mfano vibaka wanaonyang'anya watu kidogo kidogo mfukoni nini, hilo ndio changamoto kubwa. Na changamoto nyingine ndio tunahitaji sana uangalifu kama sisi viongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo, tunahitaji sana na tunafuatilia ni wapi kwenye tatizo tunaweza kufikisha sana polisi wanaoweza kuhusiana na haya maswala. Kwa hiyo tunaendana nalo, tunaiomba tu serikali ikae macho na hii eneo, sababu linajitahidi kuleta Uchumi wa nchi, watu wawe huru kufanya biashara zao, na uwingi sio tatizo kwamba linaleta tatizo. Ndio maana ya soko. Soko ni kuja kwa watu wengi, soko ni kuja kwa wateja wengi, soko ni kuuza kwa watu wengi, soko ni kwa ajili ya mambo mengi ya kibiashara na kiuchumi. Kwa hiyo na sisi wafanya biashara tuwe tu waangalifu, tufanye biashara, tusiwasumbue watu, wanunue na kuondoka. Hii ndio napenda kushauri katika masoko yote. Na katika upande wa usafi, nahitaji serikali ikae tu makini na ukusanyaji wao wa kodi zao za usafi na usafi wa eneo ili liwe katika tu hali ya usalama.
Natumaini kwamba mmepata mwanga kutosha kutokana na hiyo zamandani yetu ya leo. Tovuti ya Fikra Pevu imebaini kuwa masoko machache mno katika nchi hii kwenye mamlaka ya serikali za mitaa yana miundo mbinu ya kisasa inayokidhi matakwa ya usafi. Na kama mlivyoona kwamba katika zamandani yetu inasema kwamba huyu jamaa alikuwa anasema tatizo kubwa ni nini? Mimi kama mlivyokuwa mmemsikia, tatizo kubwa ni usalama, si ndio?
Salama, wanadokolewa kwenye mifuko labda,
Lakini je,
Kwa nyuma.
kuna vibaka wengi.
usalama lakini je, nyinyi mnakubaliana naye kwamba tatizo kubwa katika masoko yetu, soko la Temeke, Buguruni, Ilala, Kariakoo, tatizo kubwa ni vibaka tu?
Tatizo kubwa sio vibaka tu, kwa sababu hata hali ya usafi sio nzuri, hususani pale Kariakoo ambapo huwa mara nyingi tunafika pale, hata sasa hivi tunapita maeneo yale pale. Kuna wakati mwingine unapowahi asubuhi, kuna watu kabisa wanalala pale, wanajisaidia mle mle. Kwa hiyo anapokuwa anasema kwamba tatizo kuwa ni vibaka wale wanaibia watu, sio tatizo tu hilo, kuna mengine mengi ikiwemo la usafi.
Unakuta viongozi wakishapewa madaraka kwamba usimamie pale, sawa, wao wakishapewa wanachoangalia yale matumbo yao binafsi. Unaona, anajua anaingiza kodi zinalipwa, wafanyabiashara wanalipa, kwa hiyo ataweka tu watu wake, we kaa hapa, kaa hapa. Baada ya hapo wenyewe akishakisha ameshakabidhi madaraka, yeye anachokuwa anapita, bwana, hesabu zangu vipi?
Pili, lazima tunavyoandaa kitega uchumi tunaangalia idadi. Tuchukue mfano soko la Kariakoo, tangia lijengwe, namna walivyobuni plani, walifikiria idadi ya watu ambao linaweza likahudumia. Lakini ukiangalia sasa hivi kutokana na namna watu wanavyozidi kuongezeka katika jiji letu, tunahitaji ubunifu na kuweza kuona mbali zaidi, na maana kuplani kwa muda mrefu.
Kuna mipango ya muda mfupi na kuna mipango ya muda mrefu. Sasa masoko yetu yafikie mahali kwamba yabuni sasa kwamba ni vipi ifanyike ili kusaidia, aidha kwa kupanua masoko yale au kwa kutafuta maeneo mengine ili watu wapunguze na kuhamia sehemu nyingine ili kuweze kuwa na nafasi, kwa sababu msongamano wakati mwingine unasababisha hata magonjwa ambayo yanawasumbua watu, badala ya kuendelea na biashara wanakuwa wadhaifu, kwa hiyo uchumi nao unakuwa umeshuka.
Na sasa hivi tushushe watu, alafu tukirudi tutaendelea na mada. Tumeshusha watu na tunaendelea na mada. Masawe, kuna swali ulikuwa unataka kuuliza?
Mimi nataka niulize hivi, baada ya mapungufu yote hayo, watu wanaona kama mheshimiwa pale anasema uongozi upo, lakini wanaona kuna mapungufu kama hayo ya usafi pale sokoni. Sasa wao kama wananchi ambao ndio wanaenda kupata huduma pale, walichukua labda hatua gani? Kuna hatua zozote ambazo wamezichukua au wamefikisha malalamiko sehemu yoyote?
Kama mimi kwa kweli sijawahi kupeleka malalamiko.
Kwa kawaida tushazoea hata katika nchi yetu hii, unapopeleka tatizo huwezi ukasikilizwa kwa pale pale, na kusikilizwa ni mara chache sana kusikilizwa kwa tatizo likatatuliwa. Kwa hiyo watu wengi tumekata tamaa hata kwenda kupeleka zile tatizo zetu, kupeleka kwa kuna tatizo fulani na fulani fulani, kwa sababu matatizo kama ya Kariakoo ni matatizo yanayoonekana, kuanzia drainage ya system za pale zote mbovu, jinsi watu wanavyokaa ni mbovu.
Maana mwananchi labda unayefanya biashara maeneo ya pale au unayeingia kila siku utakuwa unafahamu labda mtendaji wa pale. Unapopeleka kwa mtendaji, mtendaji sana sana labda kama kuna takataka zimerundikwa pale, atakwambia labda kuna magari yalikwama au ni foleni, yatachukuliwa tu, lakini yanaweza kakata wiki, wiki mbili, takataka ziko pale.
Soko lingebinafsishwa likasimamiwa na kampuni fulani, halafu nadhani serikali ingekuwa na nguvu ya kukagua ule aliyopewa tenda. Nafikiri kungekuwa angalau na usafi, kwa sababu tunaposema kwamba soko linasimamiwa na hawa viongozi, Vigumu kutokana na hali yenyewe ilivyo sasa.
Lakini mbona huoni kama tunazunguka sana? Kama usafi haufanyiki, hata kama usafi haufanyiki, lakini huyu mtu mpaka anafikia hatua kujisaidia hapa na anaona matunda yanauzwa hapa. Hii ni jukumu la hao kweli serikali au sisi wenyewe ambao tunafanya
Hilo jukumu ndo nilikuwa naelekea huko. Tunaposema serikali, huenda sometimes nakuta sisi hatuelewe serikali ni nani. Serikali ni mimi, ni wewe. Kwa sababu nitoe mfano tu, uchukue wananchi wa Kinondoni uwahamishie Temeke, alafu mweke mkuu wa wilaya, je, atakaa ofisini? Kwa hiyo tukielewa kwamba sisi wenyewe ni serikali, tunatakiwa tuchangie pale tulipo, tutapata maendeleo.
Kaka, hapo ulivyosema, ngoja niongezee. Mamlaka za serikali za mitaa mijini na vijijini hazijawekeza katika masoko pamoja na kwamba ni chanzo kikubwa cha mapato ya ndani. Mwanzo ulizungumzia kuhusu mapato. Sasa kwa nini hazijawekeza katika masoko kama haya ambayo ni makubwa na yanaleta ni chanzo cha mapato hapa nchini kwetu? Nyinyi mnafikiria kwa nini hajawekeza katika upande wa usafi, miundombinu na kila kitu cha kuweka yale mazingira katika, ili hata mimi nayo kuingizia nisipate kuumwa kutokana na mazingira?
Unajua, unapotaka kuendeleza sehemu lazima uwe mbunifu. Huenda wale waliopewa mamlaka ya kusimamia wanauelewa mdogo, hawajawa na uelewa mpana.
Kuna uchunguzi umeonyesha halmashauri za maeneo husika hazijaweka mikakati ya kuwatambua wapangaji halali wa soko ambapo wapo wababaishaji ambao wanaingia mikataba na watu wengine ambao awali wanataka kukodishwa vizimba zaidi ya kimoja na halmashauri kwa bei halali ya shilingi 20,000 hadi shilingi 50,000.
Mfano kama ile Machinga Complex. Mi na shemeji yangu anafanya biashara na iko kitu alikuwa anakilalamikia sana kwa sababu ilifikia wakati wao wanaambiwa mtahamishiwa kutoka huku kwenye mitumba kuhamishiwa kule gorofani. Akawa analalamika anasema kule tayari wenye hela zao wameshachukua, kwa hiyo ukienda kodi unayopangiwa ni kubwa.
Unawezaje ukapanga nyumba alafu tena ukapangisha mpangaji mwingine bila watu husika kujua?
Hapo ndo hapo sasa hapo.
Tunachokielewi hapa. Dada?
Inawezekana hilo.
Kuwezekana inawezekana, lakini inawezekanaje bila muhusika kujua?
Na kwa nini iwe hivyo?
Inaweza kuwa mhusika kwa maeneo ya pale hayupo, umeona? Watu wengine wanapangishwa nyumba nzima, mwenyewe hayupo, anaishi sehemu nyingine tofauti na pale ambapo ana nani alopangisha.
Mimi nafikiri hapo kunakuwa na ushea fulani.
Kaka pale.
Ule aliyemkabidhi vile vizimba anajua kwamba mtu mmoja anamilikishwa vizimba 6, lazima anajua, na maana kile kitakachopatikana kule lazima atashe, na ni tatizo kubwa sana.
Suluhu ni nini ili kuepukana na magonjwa ambayo sio ya kilazima?
Mimi ninavyofikiri ifike mahali basi tuweze kuihamasisha serikali na vyombo husika viweze kutanua maeneo mengine ya kufanyia biashara ili watu waweze kupungua na wao binafsi waweze kufanya usafi katika yale maeneo yanayohusika, kwa sababu kama wanaweza kukusanya kodi basi pia washughulikie, na mwisho sisi wenyewe.
Sisi wananchi kama unataka badiliko anza kubadilika wewe, umeona? Sababu haiwezekani. Kuna siku nilipita Uswahilini nani actually sio nani mwana nani huku Mwananyamala. Yaani unakuta mtu amekaa ofisi yake iko hapa, hapo pembeni kuna mtaro mchafu, unaona? Sasa mtu kama huyo badala yani anasubiri serikali tena, yani uchafu uko nyumbani kwako mwenyewe, unasema serikali ije kutoa. Unajua sidhani kama ni sahihi.
Kwa mtazamo wangu mimi kule nitapokwenda nao ni kuwaelimisha wenzangu, tupie sehemu zetu ambazo tunazokaa kama sisi tunafanya biashara, basi tuweze kufanya usafi na tuangalie wengine ambao wale wanakuja kuchukua vizimba vitatu vinne, tutafute uongozi ili tuweze kuna sisi kuwauliza na kuwabana hizi nafasi ziweze kuwa huru, ziweze kwa kila mtu amiliki kitu kimoja kimoja, ili tukusanye kodi kwa pamoja, ili tuweze kupata maendeleo ya kuweza kwamba tu ile eneo letu tulimiliki vipi.
Natumaini kwamba wajumbe wetu wamejitosheleza, mambo mengi sana wameongea, lakini kinachoonekana hapa ni kwamba mamlaka husika haziwajibiki.
Ndio.
Mamlaka husika haziwajibiki. Kwa hiyo hata sisi wananchi tutashindwa kuwajibisha hizi mamlaka, si ndio?
Na mpaka soko inageuka inakuwa self container, watu wanajisaidia hapo hapo, wanauza matunda hapo hapo.
Alafu
Itafikia hatua matunda yatasafishwa na sabuni ya unga sasa.
umeona, maanake unajua hivi vitu vinawezekana, lakini kuna mtu alisema kwamba wakiamua. Ni kweli, issue hapa ni kuamua, kwa sababu sio kwamba haviwezekani, hamna kitu ambacho hakiwezekani.
Ndio.
Ni kuamua kwamba sasa hivi nataka kufanya kile kitu nilichopewa kwenye hii nafasi niliyokaa, inatakiwa niwajibike, nifanye, nitekeleze, sio kwa sababu unahimizwa ama unasukumwa.
Ndio.
Masai, kuna watu ambao wengine naona kwamba wana hasira kama za kwangu na wajumbe wetu wafanye nini?
Yule pale naona ananyorosha kidole, anataka ajasie jasie, aseme tukikamata mtu anajisaidia hapo atakamatwa, tunatupa.
Waende wapi?
We ingia tu Facebook pale, changia hoja, toa hoja yako pale kwenye Facebook kupitia mada hii na mada nyingine pale na Jasana Top.
Waende wapi? Yeah.
Hata ratiba yetu mtaipata pale kwamba kila siku tunatoka wapi kwenda wapi, ili na wewe uingie uwe mmojawapo hapa kwenye minibuzz utoe hoja.
Ni kweli, ni kweli kabisa. Na sasa hivi tupate breki, tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili kwa siku ya leo.
Msiondoke, mkalie bigiji, sisi anakuja tena hapo.